Morning. Hey. Mm-mm-mm. Good morning. Yes. This is your girl T, and it's another new season ya Better Morning. I hope umeamka vizuri and your morning is better, better and mnaita nini? Better, bettest. I'm excited to be with you guys this morning. Na unanipata live kutokea Dar es Salaam, so I'm speaking of Dar es Salaam to be specific. And this is not only to you who's in Tanzania, but all over the world. How are you doing this morning? What's happening from where you are? And as tulivyosema, it's a new season of Better Morning. Watizamaje ukimya. Jamani, huyo ni Api na nyimbo yake ya Mshindi kama tulivyosema bwana. Nyimbo yake ambayo ilihit zaidi ni ile Watu Feki. Lakini je, wafahamu wale ndege wanaoitwa lovebirds eh? Najua watu wengi mkisikia lovebirds na msimu huu wa Valentine unavyokaribia mnawaza binadamu, lakini pia kuna ndege. Yani unaona ile neno lovebird linavyotumika kwa binadamu ime originate from birds. They're actually birds ambao ni jamii ya kasuku. Almaarufu kwa Tanzania tunawafahamu kwa neno tunaita chiriku kwa sababu huwa wana vikelele kelele, yani chiriku, yani you know that vikelele. Lakini pia wengine wanawaita kasuku pori. Wanapatikana sana mkoa wa Iringa na Dodoma. Ili jina lao la lovebirds ili ambalo nimeona sasa watu wameliadapt kulitumia kuongelea wapendanao na nini, lakini hawa wameitwa hivyo kwa sababu hawa ndege wanapenda kukaa in pairs actually. You know, you can raise them alone, lakini ukishaweka in pairs and then they separate, either one of them akifa au one of them akipotea akashindwa kurudi, mwingine anabaki kwenye majonzi. Yani they notice the absence of their partners. Ananungunika, anapata stress. Anapata stress ya mapenzi. Ndio maana watu wanasema yani hadi ndege wanapata stress ya mapenzi jamani. Ndio maana wakaitwa love birds. So one of them akiwa separated na mwenzake, huyu anakuwa na stress, anakuwa na mawazo, anakuwa hali. And wengine wana tabia ya kung'oa manyoya yao, wanajing'oa manyoya yani. And kwa mtu anayewafuga ata notice hichi kitu, ata notice kwamba ndege wake ameanza kuwa hana furaha toka mwenzake labda alipofariki au alipoondoka. So wana tabia ya kujing'oa manyoya, wengine wanajigonga ukutani. Kwa hiyo watu wanaofuga ndege hawa, especially wakiwa wanawafuga in pairs, na sana sana inapendeza wakifuga in pairs kwa sababu wanaishi miaka mingi zaidi, wanaweza kuishi miaka 10 mpaka 15. Kitu ambacho niligundua weekend hii, nilienda kutembelea wanyama kidogo, nikaambiwa sio tu kwa kujiua, kwa kujigonga ukutani, kwa kujitoa sijui manyoya, kwa kutokula, wana uwezo wa kuzungusha kichwa chao to 360 na kujinyonga. Tazama jamani hiki kitu jamani. Hawa ni lovebirds, wanajinyonga. News highlights. Jana nimeobserve bwana taarifa mbalimbali kuhusiana na fraud. Na hii fraud inagusia kwenye nini? Swala zima la mobile money. Mitandao hii tunavyotumia M-Pesa, sijui Tigo Pesa, sijui nini, hizi mobile money transactions that we make. Kumekuwa kuna fraud nyingi kiasi kwamba TCRA na hawa mobile network operators wamesema kwamba hii mobile fraud imekuwa challenge sana. And kwa mikoa ambayo imetajwa katika hii taarifa ambayo ina kesi inaongoza kwa kesi nyingi za mobile fraud, mobile money fraud ni Rukwa ikifuatiwa na Morogoro, then Dar es Salaam, alafu Mbeya, alafu Tabora. Sasa mimi nilitegemea hapa bwana, kwa sababu da wanasemaga da sijui bongo ya wajanja sijui nini, nikajua da basi ndio itakuwa inaongoza, lakini wala da imekuwa na kesi 1717, lakini Rukwa ina kesi 7666. So unaweza ukaangalia hapo hiyo gap iliyopo, na kwa kweli ni it's about time. I mean, we have to take precautions. All things legal, wanakuambia all things legal. Kwa kweli najua wengi sio wafuatiliaji wa masuala ya kisheria, lakini kwa watu ambao wanafuatilia nadhani wamenotice kwamba jana tulikuwa tunasherehekea International Day of Data Privacy. Ukifuatilia wanakuambia the theme for 2024 it was inasema kwamba think privacy first.
Nadhani mwaka juzi mwezi wa 10, wa 11, 12 walitoa kwa Tanzania. Tulitolewa sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini kwa sababu ilikuwa kwa Kiswahili ilileta watu walichanganyikiwa kidogo kwa sababu ya yale maneno. Mwaka jana mwezi wa 5 wakatoa ya English version, ikaanza kutumika effectively, lakini ikagundulika pia kuna vipengele ambavyo wanaona kama havijafikiwa, lakini tunashukuru sana, kwa kweli ni hatua tumepiga hatua kubwa, kwa sababu kulinda taarifa ni muhimu, lakini sheria yetu ni kwamba ulinzi wa taarifa binafsi, protection of private data, like data zetu, personal data. Tukutane pale pale jamani. That was Ruby. Kwa wale ambao mnamkubali sana Ruby, mwanadada huyu ana sauti yake bwana ya kipekee, ana sauti yake bwana, ana pumzi zake, na sauti yake. Kama tulivyosema, tunarudi pale pale. Je, ni sahihi mwanamke kumtunza mwanaume? Ni sahihi? Je, ni sahihi? Maana sio ni sahihi. Mimi sitaki kuwajibia watu. Tumepata majibu mbalimbali kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao yanatofautiana sana. Kuna wengine bwana wamejibu asilimia, nadhani kwa asilimia nitawatajia mwishoni, lakini wengi wamejibu hapana, si sahihi. Na wengine wame question kumtunza, unavyomaanisha kumtunza unamaanisha nini? Kwa sababu kama ni mume wako, yani you don't need to question about it. I mean, you're supposed to take care of your husband. Lakini kama sio mume wako, hapo lazima viulizo vinakuja. Viulizo vinakuja vingi. Au kama unamtunza kwa namna kwamba mwingine akaweka yale maneno, wanakwambia unamtunza kwa namna kumpa finances na vitu kama hivyo. Kwa kweli that is a no no. Au ni kwa watu waliosema, na nikiangalia hapa, ukiangalia wengi waliosema hapana, ni wanawake. Wakaka wamesema, wakaka baadhi, kwa asilimia, nikisema kwa 100%, I would go for 40%. 40% of men who said it's a no, no, no. Like a woman hataki kumtunza mwanaume. Lakini asilimia ilobaki 60 wamesema, I mean it's fair, I mean it's fair enough. Kuna mmoja kanifurahisha anakwambia kwamba speaking of equal rights, if women wana claim equal rights with men, sasa why don't men have equal rights with women? Like if a man can take care of a woman, why shouldn't a woman take care of a man? You know, equal rights. Speaking of equal rights, je, mwanamke anaweza kumtunza mwanaume? Kwa equal rights, kwa kweli kuna mwanakaka alisema hivyo, akasema bwana, I find it fair. I mean, if we're taking care of our women, why shouldn't women take care of us? Kututunza namna hiyo. You support financially, kila kitu. Equal rights. Kenda kwa mwendo huo jamani, tutafika kweli, tutafika tumechoka wanawake. Kuna vitu vingine kwenye equal rights, unakuwa unawazawaza unasema kweli nitatoboa hapa. Lakini kwa asilimia 90, the total poll that we shared, na watu wakapiga kura, kwa asilimia 90 wamesema hapana, si sahihi mwanamke kumtunza mwanaume. Je, wewe unayenisikiliza sasa hivi, wewe wazo lako ni lipi? What do you think about this? Is it fair enough or is it okay? Is it fine? Maana wengine wametoa sababu zao, wanakwambia if you're married it's very okay, if you're not married it's not okay. Mwingine anakwambia kwamba, mwingine kasema kwa mwanamke kumtunza mwanaume that is absurd, lakini unless huyo mwanaume ni mgonjwa, kwamba anaumwa ndio maana anatunzwa na mwanamke, but otherwise it's an absurdity. Mwingine akasema bwana, nikiongea kizungu naona ni sawa, lakini nikirudi kule kwetu kijijini si sawa kabisa, kwa sababu mimi personally I'm on a 50-50 angle. Like maybe it's all right. I mean, if you can take care of your man, why not? Mimi nakwambiaga why not? I mean, if you're capable of taking care of your man, there's nothing wrong about that. And actually, I mean, if you're capable, I mean, it's not a problem. Don't necessarily go 50-50. But at the same time, I mean, yo.
Hapo kuna kautata, kuna kakigumizi kanakuja. Lakini pia kuna wengine wamesema bwana, enzi za zamani haya mambo yalikuwepo kwamba mwanaume ndo anabeba mzigo mzima enzi za zamani. Kwa sasa bwana wamechoka. Mtu kasema tangu enzi za Adam na Eve wanaume ndo walikuwa wanabeba mzigo. Jamani, wamechoka, inabidi wapumzike. Jamani. Anyway, msikilizaji, ni hayo tu katika Unpopular Opinion, lakini pia kwa wewe ambaye unapenda kusikiliza Boresha Radio au unapenda kujua kuhusiana na swala zima la michongo mbalimbali au opportunities zilizopo, tutashare na wewe kesho. Nadhani tutashare mapema zaidi kuhusiana na opportunities na vacancies zilizopo, maana hii ni January, there's a lot of opportunities zinaibuka mara kwa mara. People are looking for employment, people are looking for interns, people are looking for support technical teams, vitu mbalimbali, all this. Tutashare kesho asubuhi na mapema kuhusiana na opportunities and vacancies that are available ili uweze kujiunga na timu mojawapo zilizopo Tanzania. Nimetoa angalizo jamani kwenye kampuni za HR ambazo mnatoa matangazo ya kazi, mnaweka deadline tarehe 29, alafu mimi na apply tarehe labda tarehe 3, unaniambia nafasi zimejaa na wakati deadline ya ku apply bado haijafika. Jamani, HR companies, jamani, hebu tuangalie, sisi ni vijana sasa, taifa la kesho tutaenda wapi? Guys, come on. I mean, sio mtuonee huruma, I mean it's tunasemaga unakutana umekamatwa na polisi unasema I know my rights. HR, we know our rights. Tutakufungulia shtaka kwamba jamaa amefanya hivi kwenye matangazo ya kazi. Jamani.